Endelea. Ruvuma, mjitayarishe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majina naitwa Dr. Msukuma, nazungumza kutoka Geita. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mungu, lakini nikushukuru sana mwenyekiti, wewe pamoja na kamati kuu pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu kwa kuniteua kuwa katika wale 260 tuliopigiwa kura jana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeonyesha demokrasia kubwa sana. Hata mimi kijana mdogo kutoka kule kijijini, wajumbe na wana CCM wenzangu wamenipigia kura nyingi sana. Asanteni sana wajumbe wa mkutano mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kuchangia. Mwenyekiti, na sisi mkoa wa Geita tumejipanga, nitazungumza peke yangu ili kuokoa muda wa mkoa mwingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma taarifa iliyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu na taarifa ya Zanzibar iliyowasilishwa na makamu wa pili wa Rais, haya ni machache sana Mheshimiwa Rais. Ungepata nafasi ya kuandika vitabu kwa miezi 20 uliyoifanya, ungeandika kila jimbo, kila wilaya, kila ulichokifanya, hata huu ukumbi usingetosha makaratasi. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, hata tunapokuambia umeupiga mwingi, sisi sio wapambe, umeupiga mwingi kwa vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hongera sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na tukuhakikishie Mwenyekiti, sisi hatuwezi kuwa wapambe wa mtu ambaye hafanyi kazi. Tunampamba mtu ambaye amefanya kazi kwa Watanzania na kazi zimeonekana. Hongera sana Mwenyekiti, na usikate tamaa. Hawa wapinga Kristo walikuwepo na tutapambana nao siku moja. Naamini Gwajima yupo, atawaokoa, atatambua kazi unayoifanya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa
Mheshimiwa, rudi kwenye hoja, changamoto za mkoa.
Rais, mkoa wetu wa Geita tunakupongeza sana. Tumepokea zaidi ya bilioni 375. Hongera sana Mheshimiwa Rais, na zimeandikwa kwenye vitabu. Kila mradi ambao uliulisi umekamilika na mingine iko kwenye 80%. Hospitali ya mkoa na mingine mingi, hospitali ya kanda umeikagua juzi. Vitu vyote ambavyo ulivilisi Mheshimiwa Rais kwa miezi yako 20. Hongera sana, na miradi inaendelea na wananchi wa mkoa wetu wanakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, tukuombe, ziko changamoto kwenye mkoa wetu wa Geita. Changamoto ya kwanza nadhani itakuwa ya kitaifa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni rais ambaye ulionyesha huruma kubwa sana ya kuwarudisha watoto waliobeba mimba, watoto wa kike waliobeba mimba wazae alafu waendelee na masomo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi juzi yametokea matokeo hapa ya darasa la 7 na watoto wa watu wamefutiwa matokeo. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kuliko kusubiri mwakani watoto warudie wabebe mimba, serikali ione namna ya kuwapa nafasi ya watoto warudie mtihani ndani ya muda ili waweze kuendana na watoto wenzao, tusije tukawakatisha ndoto yao na kwenda kubeba mimba huko mitaani, Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, hata sisi Geita tunaye mkandarasi wa umeme yupo, lakini anasuasua. Tuiombe wizara, mkandarasi aliyetakiwa kuanza mwezi wa 10 hajaanza kazi mpaka leo. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri wizara itakapokuja kama ulivyoelekeza basi waje waongelee. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi mkoa wa Geita tunayo shida moja ya barabara. Barabara ya kutoka Geita kwenda kuungana na wenzetu waliozungumza wa Kahama, Bulyanhulu, kupitia Nyarugusu. Tunaomba sana serikali ifike mahala itusaidie, itoe kauli ni lini barabara hii itajengwa. Lakini tunayo barabara ya kutoka Bulyanhulu itakapoishia lami ya kutoka Kahama kupita Nyang'hwale kutokezea Busisi, na yenyewe tunahitaji waziri atoe kauli. Tunayo barabara ya kutokea Nkome kwenda Nyehunge kwenda kutokezea Sengerema ambayo imeahidiwa na utekelezaji umeanza japo kidogo kidogo. Basi serikali ione namna ya kutafuta dharura ya kuweza kumalizia barabara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mkoa wetu makao makuu ya Geita ni mji mpya Mheshimiwa Mwenyekiti. Huu mji umerudi sehemu ambako kunajaa maji.
Na mtandao wa lami huko mjini ni kidogo. Tuiombe serikali ichukue dharura ya kutusaidia. Mkoa wa Geita ni mkoa mpya kama ilivyo Dodoma. Tupate hata angalau kilomita 10 kwenye makao makuu ya mkoa pale ambako kunajaa maji, ili mkuu wa mkoa na jengo lake aweze kufanya vizuri kazi zake bila kusumbuliwa na ujavu wa maji. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejengewa hospitali ya mkoa wetu wa Geita. Imekamilika, tunaipongeza sana serikali. Lakini vifaa tiba hatujapata. Sasa inatakiwa kuanza, tunalazimisha kutoa vifaa tiba kwenye hospitali ya wilaya ya Geita mjini, hospitali mpya, halafu tukaweke vifaa vichakavu. Niombe serikali ione dharura ya kutuletea vifaa vipya kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Geita ili hospitali ile iwe na hadhi kama hospitali zingine. Swala la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuahidi sisi watu wa mkoa wa Geita hakuna kitakachoharibika. Kazi yako imeonekana na sisi tutakusemea na kapu linajaa. Rais Samia mitano tena. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Shukuru Msukuma.